Naam, naitwa Martina Nkulu, meneja uhusiano na mawasiliano wa Tanzania Chamber of Commerce. Siku ya leo tuko katika viwanja hivi vya maonyesho ya Sabasaba. Maonyesho haya ni 49 ya kimataifa na ambayo yanafanyika hapa Sabasaba, na siku ya leo kama chama ambacho ni walezi wakuu wa wafanyabiashara nchini Tanzania na nje ya nchi. Kwa hiyo chemba ya biashara ambao ndio walezi wakuu wa wafanyabiashara kitaifa na kimataifa, ndio tuko hapa mahususi ili tuweze kuongea na kila mfanyabiashara, tujue nini anacho ambacho kinaweza kumudu soko la Kitanzania na la kimataifa, na nini Mtanzania atanufaika kutokana na hawa wafanyabiashara. Kwa hiyo basi, karibu tembea nami nikuonyeshe fahari halisi ya Tanzania. Wewe unaitwa nani mama?
Naitwa Jacqueline, niko kampuni ya Dorkin Organic, wakulima na wazalishaji wa vyakula vya asili bila kutumia chemical. Bidhaa tunazozalisha Dorkin Organic ni unga wa ndizi kitarasa, unga wa maboga, unga wa mezi ambayo ni juisi ambayo iko kwenye mfumo wa unga na nyinginezo nyingi. Na maonyesho ya Sabasaba tumeshahudhuria miaka kama zaidi ya 5. Ndio.
Je, umekuwa ukiona kuna manufaa gani katika maonyesho haya?
Kwenye maonyesho hata kama usipouza unajitangaza. Usipouza leo, amini utauza tu. Yaani usipouza leo tayari umeshapata oda. Na washauri wanawake wote wasikae nyumbani, wajishughulishe, waanze na kimoja, hatimaye wataweza kutimiza ndoto zao. Na tunawakaribisha sana. Bidhaa zetu sio hapa tu Dar es Salaam, lakini sisi tunazalisha Kilimanjaro, na tukitoka hapa Kilimanjaro kwenye mikoa ambayo tupo hapa Dar es Salaam, tuko Mikocheni, tuko Buguruni na pia Mbeya tupo.
Mi kwa majina naitwa Lucy Raya, kampuni yangu inaitwa Raya Enterprises. Ninajishughulisha na uzalishaji wa korosho. Ninachukua korosho kwa wakulima, ninazifanyia process mwenyewe, pia ninafanya package na kuzisupply katika sehemu tofauti tofauti hapa mjini na nje ya mikoa, hata nje ya nchi. Tunashukuru Mungu tumepata fursa kushiriki katika hili banda la Mama Anna Mkapa. Mama Anna Mkapa amekuwa ni mlezi wetu mzuri sana kwa sisi wajasiriamali wadogo. Ametulea kwa muda wa miaka mingi, na pia tunashukuru kwa sababu kwa kupata hii fursa anatupa nafasi ya kushiriki katika banda lake, kuweza kushowcase bidhaa zetu, kujitangaza, pia kutafuta fursa nyingine ambazo zipo ndani ya Sabasaba, kwa sababu ni washiriki wengi ambao wanahusika, wanakuja kwa ajili ya kushiriki haya maonyesho ya Sabasaba. Kwa hiyo sisi kama ndani ya Mama Anna Mkapa ambaye ni mama yetu, tunashukuru kwa nafasi ambayo tumeipata. Tunajifunza vingi, tunapata masoko mengine ndani kwenye maofisi, taasisi mbalimbali, hoteli. Kama mimi biashara yangu inahusika na maeneo mengi kwenye ofisi mbalimbali, wanatumia kwa ajili ya vikao, kwenye hotels, kwenye supermarket, mini supermarkets, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa maonesho haya, yametuongezea nafasi ya kujitangaza zaidi na pia kupata masoko zaidi. Matarajio yangu kwa ajili ya haya maonesho ni jinsi nilivyoshiriki, ninatarajia kukuza, kupanua wigo mkubwa sana kwenye biashara yangu, kupata masoko zaidi na pia hata kukuza mtaji wangu pia. Mtaji wangu uweze kukua zaidi. Pia kuhusiana na changamoto ambazo tunazipata sisi wajasiriamali, changamoto zipo nyingi, lakini chache wateja wengine wanakuwa na uelewa tofauti na hizi product zetu. Kwa hiyo uelewa, kwa hiyo tunajitahidi kwa nafasi zetu kuwaelezea, kuwaelimisha kuhusiana na hizi product zetu. Pia tunashukuru TCCIA wamekuwa ni walezi wetu pia wa muda mrefu sana kwa sisi wajasiriamali. Wanatuaga mafunzo mbalimbali na pia wanatutembelea katika haya maonesho katika mabanda mengi. Kama hapa kwa Mama Anna Mkapa wamekuja, mimi mmoja wapo, wamenitembelea. Tunawashukuru sana kwa support yao kubwa kwetu sisi wafanyabiashara na wajasiriamali. Asante.
Kwa majina naitwa Dorcas Eliuta, ni mtaalamu wa lishe kutoka Imalilo Nutrition Educators, na tuko ndani ya Sabasaba kwa ajili ya kutoa huduma za bidhaa za lishe, kusaidia changamoto ambazo zinawakumba Watu mbalimbali hasa hasa kwenye masuala ya lishe. Tupo hapa hapa Dar es Salaam, ofisi zetu ziko Kijichi CCM pamoja na Kigamboni. Tuna bidhaa nzuri sana, bidhaa mbalimbali ambazo mtu anaweza akazitumia kama chakula lakini inakuwa inamtibu. Kwa sisi hatujajikita tu Sabasaba peke yake, ndio maana nikasema tuna ofisi mbili. Moja ipo Kijichi CCM, lakini nyingine ipo Kigamboni Mnadani. Na hatutegemei kuuza tu hapa, ndio maana nikasema tuna ofisi, lakini delivery tunafanya na mawakala wapo karibia Tanzania nzima.